Mambo vipi mtazamaji wa BonaTV, na imani uko fresh kabisa, uko good. It's another beautiful time tena tunakutana hapa hapa BonaTV, the place to be all the time. Katika Bona Story leo tunaye mwanadada Wema Sepetu. Unajua issue ambayo inamkabili sasa hivi ni kubadilisha muonekano, yani inamaanisha alikuwa na mwili fulani hivi mkubwa mkubwa, lakini sasa hivi amemove kuja kwenye mwili mdogo, yani inamaanisha modo fulani hivi. Kama unakumbuka miaka ya nyuma kipindi hiko, mwanadada Wema Sepetu alikuwa ni mwanadada ambaye mwenye shape lake la kwenda, yani inamaanisha kuanzia mwili, kuanzia juu mpaka chini alikuwa ni amejazia, amenenepa na vitu kama hivyo. Lakini kwenye hizi siku za karibuni mpaka sasa hivi ninavyoongea na wewe, hata kupitia page yake, ni mwanadada ambaye amebadilika muonekano kabisa, amekuwa modo, yani unaweza kusema ni Wema Sepetu yule ambaye alikuwa anagombania Miss Tanzania, unakumbuka kipindi kile? Yes. Sasa kutokana na kubadilisha muonekano wake, mashabiki zake wamekuja kwa comment tofauti sana, ambazo comment hizo zimeonyesha kama kuto kumfurahisha yeye mwenyewe muhusika mwanadada Wema Sepetu. Baada ya mashabiki kuleta comment ambazo zinamhusisha kwamba itakuwa amefanya plastic surgery ili mwili wake kupungua na vitu kama hivyo, na wengine wanasema pia huyu atakuwa amekata utumbo bwana, yani utumbo kuwa mdogo ndio maana umemfanyisha kwamba hata sehemu ya katika ile situation ya kupata chakula anakuwa anakula chakula kidogo, ndio maana hata mwili wake umeweza kupungua. Lakini hayo maneno mwanadada Wema Sepetu hayapendi kabisa na anaonesha yanamkera. Akaja kuwajibu hao mashabiki kupitia Instagram yake baada ya kupost picha yake na kuandika ujumbe huu hapa kwenda kwa mashabiki zake. Aliandika akisema hivi: guys, mambo ya surgery sijui tummy tuck gone wrong, sijui lipsuction yanahusu nini? Hebu niacheni jamani, ka usikute mnaonisema mna mitambi yenu mibaya imewajaa, mna stress, mnaweza mnaanzaje kujitoa jitoaje, mnanikera tumbo sijui lines, niacheni. I love me with perfect perfection. Yes, naweza nikasema hivyo. So let me be guys, au sio? Akamalizia mwisho kabisa akaandika, oh, I forgot to say nawapenda hivyo. Yani kikubwa ambacho alikuwa anasema hapa, issue za kumsema yeye kwamba amebadilika, tumbo lake sijui limekuwa dogo na vitu kama hivyo, mwili wake umebadilika, yeye anajipenda the way alivyo kwa muda huu hapa. Lakini kutokana na zile comment za mashabiki kwamba amefanya plastic surgery na vitu kama hivyo, ripota wangu akaona bora amtafute mtu wake wa karibu kabisa ambaye anajulikana kama MartinKadinda. Sasa aliweza kupiga naye story moja mbili tatu ripota wangu Sasha na kuyaleta haya hapa mezani kuhusiana na kufanya plastic surgery Wema Sepetu. Ni kweli? Alafu unakumbuka kwamba kwenye mambo ya fashion MartinKadinda anahusika, Na inasemekana kama Noel Stylish amempiga chini. Hebu msikilize ripota wangu Sasha.
Martin, mambo.
Hello. Poa tu.
Hii issue ya rafiki yako wa karibu Wema Sepetu kuwajibu mashabiki zake kwenye mtandao, is it okay kwa upande wako kama mtu wako wa karibu?
Unajua kila mtu na jinsi ambavyo anaweza akachukulia jambo anapolisikia au kuambiwa. Kwa hiyo I think maybe ni aina yake ya yeye kuweza kutoa maumivu ambayo anayapata, kwamba maybe anaamini akiwaambia hivyo wataweza kumsikia. But for me I think huna haja ya kuweza kubishana na mtu ambaye unamuona kabisa anafanya jambo makusudi kukuumiza.
Okay, kabla ya kufanya kitu kama hichi, hajawahi kukuuliza chochote kwamba Martin, kuna hichi na hichi kinaniumiza kama mtu wangu wa karibu. Je, naweza kuzungumza na mashabiki kwa kuwaweka wazi?
Tunazungumza sisi mambo mengine kabisa. Haya mambo ya Instagram ni vitu ambavyo watu yani for us Instagram is just a platform ya kuweza ku connect na watu ambao wanapenda kile unachokifanya, lakini hatuichukulii kama maisha yatasimama bila Insta au usipojibu au usipo comment. Kwa ni kitu ambacho it's very minor and we don't talk about Instagram.
Okay, lakini kama mtu wake wa karibu, Wema Sepetu ni kweli amefanya surgery? Amekata utumbo?
Right? Hamna kitu kama hicho bwana.
Ni mazoezi.
So ni diet anazozifanya mwenyewe. Nadhani yeye ndo anaweza akatoa maelezo mazuri yanayojikamilisha, ila hamna kitu kama hicho. Mimi sijamuona akiwa amelazwa au hajapitia hizo sijui ndo tuseme process za kukaa hospitalini kwa muda mrefu. Alafu Wema hawezi akafanya hayo mambo yote ya picha hata zisitoke au sijui, yani sielewi hiyo part ya watu wanaosema amefanya surgery.
Okay, basi msaidie Wema kuzungumza na mashabiki zake, waambie chochote kuhusu kukumprovoke kuhusu mwili wake kama mtu wake wa karibu.
I believe everybody ana haki na usawa wa kile ambacho anataka kukifanya katika maisha yake. Sidhani kama itakuwa ni poa leo Wema akisoma kaanza kuongelea mtu mwingine asiyemfahamu kuhusu muonekano au mwili. Na napenda kuambia binadamu tuache kuwa tunajudge watu ambao hatuwafahamu, kwa sababu 90% of watu wanaongea na watu ambao hawamfahamu. Kwa at least waanze kujifunza kumjua mtu, kumfahamu hata kwa kidogo tu, alafu wawe na hiyo say. Hakuna muumbaji Instagram. Mwenyezi Mungu hayuko Instagram, unajua. Ni sisi binadamu. Kwa hiyo swala la kumkosoa mtu, kumsifia mtu ni vitu ambavyo vipo tu, tusivipeleke vikaa very extreme. Tukumbuke ipo siku ya mwisho na sisi tutahukumiwa, alafu tunahukumiwa na yule aliyetuumba. Wote tunakumbuka kwamba ipo siku tutahukumiwa na aliyetuumba, na hukumu ya Mwenyezi Mungu ni tofauti na hukumu zote ambazo zinatokea duniani, hata huko ahera tunakokwenda.
Okay, ni kweli kwamba Noel anakupoteza kwenye upande wa fashion kwa sababu nowadays tunaona anafanya kazi nyingi sana tofauti na mwanzo. Wewe ndio ulikuwa unafanya kazi na akina Diamond, akina Alikiba. Hii iko vipi kwa upande wako?
Noeli ni mtoto kwangu, nimemfundisha mimi kazi. Huwezi ukasema eti napotezwa. Yaani huwezi ukasema leo mtoto wa paka anampoteza paka.
Okay.
Haiwezekani. Yeah. Noeli ni kabisa, yani nimeanza kufanya fashion Noeli akiwa amesaidia vile ambavyo navifanya. Kwa hiyo havihusiani, alafu ni mtu wangu wa karibu sana, na kazi ya Noeli anayoifanya kwa umri wake inamruhusu ni tofauti na mimi. Siwezi kuanza kukimbizana hivyo na video, sio vitu, yani nimeshavuka hizo level jamani. Mimi ndo nimeanzisha hivi watu kwenye video miaka 5 6 iliyopita. So Noeli kufanya kwake is a big platform for him. Yani haiwezekani mimi leo si tuseme brand gani kaanza kufukuzana na brand ndogo ambayo inakuwa. Kwa hiyo ni tuko kwenye different level in a different sector. I'm a designer, Noel is a stylist. Kwa hiyo kwake inampa nafasi ya kufanya na watu, na ndio maana hata some of his video anakuja kuchukua vitu kutoka kwangu. So ni mdogo wangu. So haiko hivyo ambavyo mtu anaweza akaitengeneza.
Okay, ni kitu gani ambacho unakikubali kutoka kwa Noel?
He's a risk taker. Yaani anafanya kazi bila kuwa na uoga. Yaani anaweza akajua anakosea, lakini bado kwa sababu anaamini anaweza kukifanya, anafanya. So being a risk taker is one of the things I appreciate from him.
Okay, Martin, cha kumalizia, ni vyakula gani ambavyo Wema anakula jamani na mimi nile nipungue?
Achana na starch.
Okay.
Punguza starch kwenye chakula chako.
Haya, asante.
Haya haya.
Yes, hayo MartinKadinda ndo ameweza kufungua kwamba Martin ni mtu wake wa karibu sana na WEMA SEPETU. Kikubwa ambacho amesema cha Wema kukonda ni kupiga diet moja hivi, yani inamaanisha kuhusu masuala ya mazoezi, vyakula kula kwa style fulani hivi vya kudonyoa donyoa ndio vimeweza kumfanya WEMA SEPETU kukonda. Lakini kuhusiana na mambo ya stylish kwamba kama Noel amempiga chini, Martin amefungua na kusema kwamba mdogo wake. Hayo yetu ni leo kwenye Bona Story. Mimi naitwa Twitch na ripoti yangu alikuwa anaitwa Sasha. Mimi nakwambia tusiache kusubscribe ili kupata story nyingi zaidi.